Nandy pamoja na kundi la nchini Kenya la Sauti Sol wameachia ngoma mpya iitwayo Kiza Kinene, moja kati ya nyimbo zilizoandikwa vizuri kabisa ambazo tunaweza kusema zimetoka katika mwaka huu 2019. Ni wimbo wa Nandy ambao amewashirikisha wao na umetayarishwa na producer aitwaye Kimambo, na of course amen surprise sana kwa sababu Kimambo miongoni mwa production ambazo amezifanya zimekuwa na test fulani hivi ambayo sikuwa nategemea kama anaweza kutengeneza kitu tofauti kama hiki. Kwa hiyo nimpe shout out sana Kimambo kwa kutengeneza wimbo tofauti, na hasa kwa sababu pia amejumuisha pia vionjo vya muziki wa live. Kuna gitaa nzuri sana zinacharazwa humu ndani, bass guitar vile vile, na lisikia kabisa kwamba limecharazwa kwa mkono. Kwa hiyo inaufanya wimbo uwe na live zaidi. Ni wimbo mtamu sana kiukweli, unaweza ukausikiliza mara nyingi mno na usiuchoke. Na trust me, nimeanza kuusikiliza tangu jana, nimeusikiliza mara tatu jana na video yake, nikasikiliza tena leo kama mara tatu, na bado nahitaji kuusikiliza kwa sababu ni wimbo mtamu sana masikioni, na hakika inaonesha ni jinsi gani ambavyo East Africa ina vipaji vikubwa sana kama tukishirikiana kama hivi. Na napenda sana kuona kwa sasa jinsi ambavyo ushirikiano umekuwa mkubwa mno kati ya Tanzania na Kenya katika muziki. Kuna vitu vingi sana tunashirikiana, na naona kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo mi nimependa sana kiukweli mashairi ya wimbo huu. Yaani ni wimbo una nguvu kubwa sana. Sitaongea sana kuhusiana na video kwa sababu iko wazi, ni video nzuri sana. Location, dancers wale wawili wanavyocheza wao wenyewe, vile ambavyo wamejipanga katika zile ngazi, na jinsi ambavyo Nandy alivyopendeza katika ile ndani ya nyumba pale ambapo kwenye varanda anaimba akiwa amevalia gauni lake jeusi. Lakini sehemu nyingine pia ambapo Nandy anaonekana yupo katika jengo fulani hivi, kuna mti kwa nyuma unaonekana hapo, na akiwa na wigi lake jekundu, na kuna zile shots za juu za drones ambazo zinamuonesha Nandy akiwa amekaa juu ya gari, perfect kabisa. Na by the way, video imefanywa na Justin Campos, so you can imagine kwamba jamaa ameamua kuamua sana. Nimependa sana ile sehemu ambayo wamejipanga wote wanne, ambapo wapo Sauti Sol pamoja na Nandy hapa. Nandy akiwa amevalia gauni fulani hivi, juu kama kuna weusi, chini kuna wekundu na weupe pia na mistari hiyo. Very good location hii hapa. So video ni nzuri sana, by the way, video ni nzuri mno, lakini kikubwa sana ambacho ningependa kuongea leo ni kuhusiana na nguvu ya mashairi ya wimbo huu. Ni wimbo ambao ni breakup song tunaweza kusema, ambao unachukua muktadha wa mtu ambaye anahisi kuumizwa na breakup hii. Sio breakup ambayo imekuwa na amani kwake, na ndio maana anasema anachoona mbele ni kiza kinene, kwa sababu ya jinsi ambavyo labda alikuwa anapendana na huyu mtu na kutokana na sababu mbalimbali wakawa wameachana. So mashairi yameandikwa vizuri sana na Nandy ambaye ndio amefungua. Anaanza kwa kusema, kiherehere kimeniisha leo, nimekuwa simulizi kwa mpenzi wako, kwani nanga we. Unaona eh? Yani ni ile kwamba, na pengine simulizi zinaweza kawa sio nzuri, kwamba yule alikuwa kimeo na nini. Unajua ile unaanza kumuelezea ex wako kwa mpenzi wako wa sasa, na katika kumponda zaidi. Unaona? Zaidi yanisikitisha eti nimekuwa chuma chakavu, roho ipo juu ya mawe. Na unaona kwamba anajihisi kwamba ni mwanamke ambaye hana thamani kwa mpenzi wake huyo ambaye ameachana. Jikoni kwangu kaingia mdudu gani, mara kwenye kikombe, mara sahani. Uandishi mzuri sana, jinsi ambavyo anatumia lugha ya picha na nini. Huenda sio fungu langu, nimekosea kuchagua. Hii ni kama bridge fulani hivi. Huenda sio fungu langu, nimekosea kuchagua. Kuna mtu anaitikia hasara, hasara, nimezidisha chenji, kimeota nyasi. Mbagala, dirishani, nimepita dirishani, nafasi kugombania, nikabanwa, kumbe basi limejaa na mlango inaendelea. So nimependa hii lugha aliyoitumia kwa sababu kwa watu ambao wanaishi Dar es Salaam wanaelewa jinsi ambavyo hasa jioni kupata daladala za kwenda Mbagala huwa ni shughuli pevu, na lazima ugombanie kwa sababu watu wengi wanakuwa wanahitaji kwenda, lakini pia magari ni machache, daladala ni chache, na mara nyingi zinakuwa zile mbovu mbovu zinazokwenda Mbagala, magari fulani makubwa hivi. Kwa Hiyo anachoimba hapa ametumia hiyo scenario ya uchache na competition iliyopo katika daladala zinazoenda Mbagala, kwamba amepitia dirishani nafasi kugombania akabanwa, kumbe basi limejaa. Unaona eh? Na hii ameiweka katika kugombania penzi. Sasa huyu mtu ambaye yuko naye ama alikuwa naye, ni kwamba alikuwa anajaribu sana kufight ili aweze kupata ama kuendelea naye, lakini ndio hivyo amekuta nafasi imejaa na ndio hivyo tena anajisikia vibaya. Yani sio kitu ambacho kinamfanya awe na amani. Chorus ni simple sana lakini ina nguvu kweli kweli. Anasema haioni mboni yangu kiza kinene, kuna mwitikio huo, kibatari utambi umetumbukia, unaona eh? Lakini pia anasema yairahi dila yangu imepekechwa nguo ni nguzo niliyoegemea. Sasa dila sio dira, ni dila. Sasa nimeangalia dila katika kamusi ya Kiswahili ya Tuki kutaka kujua maana yake nini. Sasa dila wanasema ni chombo cha kukumbia maji katika mashua, na kukumba vile vile ni Kiswahili kigumu pia, lakini kukumba maana yake ni mashua inapokuwa baharini, kuna namna labda kutokana na upepo inajaa maji. Sasa kile chombo ambacho unatoa unakitumia kutoa yale maji na kuyamwaga baharini ndio kinaitwa dila. Waona eh? So nimependa sana kuona jinsi ambavyo Nandy anatumia Kiswahili hiki sanifu ambacho hatukitumii sana katika mazungumzo ya kawaida. Dila. Bila shaka pia umejifunza hilo neno jipya leo. Kwa hiyo dila ni chombo ambacho unakitumia ama mvuvi anakitumia katika mashua yake kuyatoa maji yaliyojaa katika mashua na kuyamwaga baharini ili mashua isizame. Anaingia Bien ambaye anasema I have been trying not to diss you, mwenzako mimi ni cause na issue mpenzi, hope uko sawa. And I have been trying not to miss you, ila unapoenda vuta yangu maumivu, we yangu dawa. Unaona eh? Kwa hiyo Bien pia anaeleza jinsi ambavyo huyu ni mwanamke ambaye anampenda na hataki kumtukana, hataki kumdiss, lakini anachokitaka tu ni kwamba anajizuia sana kuto miss, lakini anamuomba avute maumivu yake kwa sababu yeye alikuwa ni dawa yake. Savara anaingia hapa tena na kionjo cha bridge ambacho Nandy pia amekitumia, lakini amebadilisha maneno akisema chumbani kwangu kaingia kunguni gani, mara kwenye kitanda, mara kwa shati. Haya ni maruhani yanafanya na kosa amani, tushazamisha meli yamekwisha. Unaona, anazungumza jinsi ambavyo tayari mashua ishazama, uhusiano umeshakufa, hakuna namna nyingine unaweza kuokoa. Lakini kuna sehemu ameimba ni Kikuyu, sijui mtanisaidia pale ambapo anamalizia malizia pale mwishoni, lakini nimependa sana jinsi ambavyo ameingiza hiyo test na maudhui fulani hivi ambayo ni ya kabila la Kenya huko. Alafu Chimano anamalizia kwa kuimba chorus. Ameimba kidogo sana, lakini hii ni sehemu ambayo watu wengi sana wameipenda kwa sababu Chimano man ni mwimbaji noma sana. Ameimba chorus kwa ladha yake tofauti, lakini pia melody ikiwa ni ile ile, lakini ameongeza vionjo vyake vizuri sana na wimbo ukaisha hapo hapo. Kikweli huu ni wimbo ambao ukiisha unatamani sana uendelee kwa sababu ya jinsi tu hawa watu ambavyo wamejipanga vizuri. Sijui Nandy alifikiria vipi kuwashirikisha hawa jamaa kwa sababu wamefiti sana. Yaani ni miongoni mwa nyimbo ambazo Sauti Sol wameonyesha uwezo wao mkubwa sana wa sauti, ni noma kabisa. Na nirejee kusema tena, ushirikiano mkubwa kama huu kati ya East Africa unaifanya East Africa kuwa kitu kimoja, na hasa sisi ambao tunatumia Kiswahili. Very good. Bonge moja la collaboration, na naamini Nandy inampeleka katika sehemu ya juu zaidi na kuacha kwa gap kubwa sana wasanii wengine wa kike hasa hasa kutoka hapa East Africa kwa jinsi alivyo open kushirikiana na wasanii mbalimbali. Na hii ni moja tu ya kolabo kali ambazo zinakuja, ama kolabo nyingi za Nandy. Kuna kolabo na Sho Madjozi, kuna Shay Sei na wengine, Sei Shei na wengine. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo Nandy amedhamiria kushirikisha idadi kubwa sana ya wasanii katika career yake, na hii itamfikisha mbali na itampa audience kubwa sana. Na video inafanya vizuri sana YouTube kwa sababu ndani ya masaa kama 20 hivi ina zaidi ya views 240,000.
Takriban hapo. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana ya Nandy na inazidi kumpeleka mbele. Inampeleka mbele zaidi kwa sababu tu kwanza ametoka kuachia ngoma nyingine ambayo ameshirikishwa na Billnass ya Bugana. Kwa hiyo she's everywhere, yuko Kenya, yuko Tanzania, yuko kila sehemu. Kwa hiyo inamfanya azidi kuwa mkubwa sana. Ni moja kati ya nyimbo ambazo nitazisikiliza sana kipindi hiki kutokana na ubora wa mashairi, melody, video ilivyo nzuri na jinsi ambavyo hawa jamaa wamepangiliana. Alivyoanza Bien, akaja Savara, akamalizia na Chimano. Bonge moja la kolabo, na shout out sana kwa wote waliohusika, na shout out pia kwa Kimambo pamoja na director wa video hii ambaye ni Justin Campos. Una mtazamo gani kuhusiana na ngoma hii? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.